Tuliposikia ukunga wa hiyo saa 10, waizi waizi ndo wananchi walitoka nje.
Kilichotokea leo ni usiku wa jana, kulikuwa kuna mwizi amekamatwa, kumbe baina yake walikuwa wako wawili, mmoja kuchomwa moto na mwingine kukimbilia ndani ya nyumba yangu.
Yaani wameshafanya kama vile ndio sehemu ya kujitafutia riziki, na ukiangalia ni vijana wenye nguvu tu, badala wakatafute hata kazi za zege wafanye ajipatie kipato.
Mama Simon. Nikasikia watu wanakimbia wanapiga ukunga. Kuja hapa ndo nikaona hilo tukio. Kweli ni tukio la kusikitisha, lakini hata sisi pia tunasikitika kwa sababu tunateseka. Yaani unakuta asubuhi unaenda asubuhi labda unaenda mjini umedamka 11 ile. Unatembea huku unaangalia nyuma. Yaani unatembea huku unaangalia huku na huku kwa sababu usalama ni mdogo mno. Kwa kweli tunaomba kama watu wa vijana wameona hili, kuna ambao pia wana nini waache kwa sababu yani hawatapona huku. Watauliwa, yani watauliwa, watauliwa, watauliwa mpaka hapo watakapoacha, kwa sababu tunateseka si wamama. Yaani wamama hasa si ndo tunateseka huku. Una kiela chako unaenda kununua kiroba chako cha ngogwe kimeshaondoka. Una kiela chako unaenda kununua mtumba wako ufanye kazi kimeshaondoka. Watoto wetu wakienda shule hatuna amani, sisi tunaobaki huko nyumbani. Kwa hiyo hili ni changamoto, ni tatizo, tunaomba jamani tusaidiwe katika hili.
Hii anaitwa Mama G. Ni mkazi wa eneo la Njiro Ndogo. Yaani tatizo lililotokea hapa ni waizi walitoka hapa kuanzia saa 10 usiku. Ndio tatizo lilikuwa katika eneo hili. Kwa hiyo tuliposikia ukunga wa hiyo saa 10, waizi waizi ndo wananchi walitoka nje, kwa sababu watu huku pia wana hasira ya kuibiwa mara kwa mara. Mimi mmoja wao juzi Alhamisi iliyopita nilivunjiwa mlango mchana saa 5. Baada ya kuvunja mlango waliiba, wameiba kompyuta, wamemaliza, wakasachi makabati, wakachukua hela kama 190,000, wakamaliza, wakafungua makabati, kabati letu sasa la nguo, maana hiyo hela ilikuwa kwenye kabati la nguo za mtoto. Wakafungua kabati, wakapekua, wakatafuta, hawakuona kitu. Kwa hiyo wakawa wamechukua ile kompyuta na hela. TV walichomoa nyaya zote lakini hawakuweza kuichukua. Waliacha nafikiri baada ya kuona kompyuta. Kwa hiyo unapoona wananchi wa eneo hili wanavyokuwa na hasira, wanakuwa na hasira kwa sababu wanaibiwa kila siku, na mtu anaibiwa anarekebisha milango yake ananyamaza. Anaibiwa anarekebisha milango ananyamaza. Na pia viongozi, tunaomba viongozi wa serikali ya mtaa huu wawe na, yani sijui nisemeje. Yani changamoto zinazotokea zinatokea kwa sababu pia wawe na ushirikiano. Kama tukio la tangu saa 10 mwenyekiti wa mtaa halijui mpaka sasa hivi, inashangaza. Ila balozi naye anapigiwa simu. Kwa nini? Ina maana hawa hawana ushirikiano. Viongozi wapo lakini hawana ushirikiano. Hawana ushirikiano. Washikamane, matatizo kama haya yataisha kwa wananchi. Tunapotoka kwenda kutafuta sio kwa ajili ya matumizi yetu tu. Sisi pia ni walipa kodi. Ukinunua umeme unalipa kodi. Ukinunua maji unalipa kodi. Kwa hiyo unaona wamama wanakuwa na hasira. Wananchi wanakuwa na hasira. Wamechoka kuibiwa. Hiyo panga mpya ni saa 10 lakini panga tayari ina damu. Ina maana kuna mtu kashakatwa kule uwanjani. Tukio la leo kama huyu unaona ameuawa, anayepigwa hapo chini wa pili, huyu ni kijana wa pili kati ya watatu walikuwa kwenye pikipiki. Pikipiki mpya namba ES. Walikamatwa na madereva toyo asubuhi. Baada ya kuwakimbia wakawa wanazima taa usiku huo. Kwa hiyo madereva toyo, mwenyekiti wa toyo kule dampo sasa. Mwenyekiti wa toyo kule dampo ndo alikuwa na hasira, akamgonga huyo kijana mwenye hiyo alikuwa anafuata anaendesha hiyo pikipiki hiyo saa 10. Ndo wakapiga kelele ya mwizi, ndo wananchi wakatoka. Walimkata mtu huko juu, wakawa sasa madereva toyo walivyokuwa wanawafuata ndo wakakimbia kukimbilia huku kujificha. Kwa hiyo madereva toyo na wenyewe walivyokuwa wengi wakawa wamezima taa wakawavizia. Baada ya kuwavizia ndo wakawapata.
Kwa majina naitwa Lea Macmillian, ni mkazi wa Murieti. Kilichotokea leo ni usiku wa jana, kulikuwa kuna mwizi amekamatwa, kumbe baina yake walikuwa wako wawili, mmoja kuchomwa moto na mwingine kukimbilia ndani ya nyumba yangu. Asubuhi hii ndo ananigongea mlango nimfungulie geti, maana nilikuwa nimefunga geti. Kutoka namuuliza we ni nani, ananiambia dada, mimi ni mmoja wa wale waizi wa jana, nisaidie niweze kufanyaje kutoka hapa. Nikamwambia sasa nitakutoaje hivi hivi, ngoja nikuitie nani, balozi, ili uweze kutoka kwa usalama, maana watu tayari wamekujua kwa usiku ule. Ghafla yeye akakimbia akaruka ukuta, ndo watu kupiga kelele za mwizi zeni kwa kuuawa. Hakutaka hata kunizuru. Alikuwa ananiomba tu nimfungulie geti. Ni mfululizo. Alhamisi juzi jirani yangu hapo alivunjiwa mlango. Tujui sasa ndo anaendelea kupigwa mwizi. Tunasubiria polisi waje wamchukue.
Aise, na wasi wafanye kazi, waache kutumia madawa kulevya. Hamna hela rahisi, hela zote ni ngumu, wajitume tu. Ana mirungi, ana bangi, ana